Senior Dave TV.
Unasikia?
Hata mimi sasa ujinga. Hata nyinyi mmekuja sana. Hapana. Hata wewe umekuja sana.
Unasema mtoto ako wapi? Unasema mtoto ako wapi?
Hata wewe umekuja sana.
You want to fight me?
Siwezi kubali mnitese hivyo.
You want to fight me, bro? You want to fight me?
Naweza kufight sasa. Naweza kufight sasa.
Sasa ni nini inaendelea shwari?
Nataka kunipiga. Nataka kunipiga, bro.
Umekuja sana hata wewe. Na mimi naweza kupiga sasa. Unatishia sana kwangu. Hapana.
Naulizaje, ako wapi mtoto?
Mtoto wako.
Ako wapi?
Na ako wapi?
Bado umekuja sana nyinyi.
Where's the child?
Hata nyinyi unajua mimi ni nani. Mmenikuja sana, nimewapea time mingi, ukaona nyinyi mimi ni mjinga.
Where's the child?
Hata nyinyi mmekuja sana. Na mimi si mjinga.
Ehe. Ehe, mtoto wako?
Eh, mmenitishia sana ukanipiga, ikakuwa lenient sana.
Mtoto ako wapi? Where's the child?
Mtoto wako. But sasa aje nikwambie. Kama mpeana mtoto, unajua na mimi ni nani nyinyi. Hata mimi si mtoto. Hata mimi ni mtu mzima kama nyinyi.
So unataka
Sasa acha nikwambie. Mimi nafanya biashara ya kuuza watoto.
biashara gani? Unauza
But wale wenye wanauzia watoto si kama nyinyi. Ni wakali kuliko nyinyi.
Yes.
Ni wabaya. Hata wakisikia unaniharasi, hata leo utalala.
Mnauza watoto wapi?
Unaona? Sasa wacha nikwambie.
Yes.
Hata atapiga magoti chini, mikono juu.
Yes.
Umenitishia sana. But sasa imekuwa mwisho. Na mimi mtoto wako bado hujanauzia watoto, wakisikia nimepeana mtoto bila idini yao, mimi mwenyewe nitafanya aje? Watanikujia. Sasa inabidi ni consult wale kwanza.
Sawa. Mimi nimetulia.
Umesikia?
Nimetulia basi. Kuja unipange.
Sasa ile kitu iko. Wangwana, ile kitu iko.
Mimi ni mngwana.
Hata kama wewe si mungwana, but mimi najua nini wangwana. Hata kama mimi umenitesa, but mimi nimefika mwisho. Enough is enough. To call a spade not a big spoon.
Yes.
Unaona? Mimi nafanya biashara ya kuuza watoto. But ile kitu iko saa hii ndio tunaongea na nyinyi.
Yes.
Eh? Wale niwapelekea watoto, wale makasema wangu. Eh? Wenye na wasupply watoto kwao.
Yes.
Eh? Ni wakali sana. Hata wanakaa kama wa devil worshiper. Wanakaa watu wa Illuminati. Nikienda na wewe hivi vile uko na nguvu. Kuwaona tu hivi masura zao peke yake, wewe mwenyewe utasema tu Mungu nichukue. Wale watu wabaya. Wale wakulanga ugali, wanakula watu hivi. Sasa ndio maana nimekuambia ukinipeleka pole pole tutaenda mzuri. Ukienda hivyo hata mimi sasa nitatake action, niwapigie simu sasa wewe utajipata mahali pazuri. Are you getting you guys? Sasa wale watu nawapelekea watoto ni kama wadevo. Hao wajui binadamu ni nini. Wanazoea na wewe wanakula watu.
Okay.
Wanakula watu, wakuli ugali ama nomena ama mukimo.
Yes.
Are you getting me?
Kabisa.
Sasa hiyo ndio makosa niko, hiyo ndio shida inanipea pressure. Naweza peana Kimani. Sikatai. Naweza peana Kimani. Na nikipeana Kimani in their absence nitafanyaje? Hebu ninyi tusaidieni hapo. Nitafanya aje? Saa hii Kimako nimepeana na wale watu na wanajua Kimako na ndio hata nilikuwa ni supply Kimani next week.
So ulikuwa ushawaambia.
Ndio mimi nipewe zangu. Nipeane Kimani next week ndio mimi zangu nipa
Unapeangwa pesa ngapi after kufanya?
kwa pupil, kama Kimani tunaangalia na age. Kama Kimani singekosa karibu 500,000 kupeana peke yake.
Yes.
Sasa mimi sijui wao wanaenda kugeni nini kwake.
So Emma ulimpea pesa ngapi after kukupea Kimani?
Mimi sasa Emma tuliongea na yeye nikishapeana Kimani aende. Unaona? Mimi nilikuwa napea Emma ngiri 10 peke yake. Na alikubali. Na ngiri 10 nikipeana, yeye alikuwa arudi kwa ndoa. Juu alikuwa nia yake ilikuwa akuja haribu ndoa ya Mama Kim. Sasa yeye ngiri 10. Sasa hiyo nyingine ni zangu.
Yes.
Unaona? Sasa hiyo ndio shida niko nayo hapa. Saa hii naweza peana mtoto na wale watu wasikie na wako na kila kitu. Kila siku na watumie mpaka picha. Picha ya Kimani wako naye. Hata akiwa anacheza huko na wapiga picha na watumia. Wanajua kwa life.
Okay.
Unaona? Kila saa wanapiga simu. Unaona?
So wanakuanga wapi hao watu?
Yeah? Hawa wanakuanga nini? Unajua umeenda Mombasa?
Wanakuwa Mombasa, huko side ya Kilifi.
Wako Kilifi tu.
Wako Kilifi. Wako Kilifi. Sasa hapo ndio my base, kama hapo kuna headquarter yao ya Kilifi. Sasa kutoka hapo sijui but mimi najua headquarter yao ni Kilifi. Unaona?
So wananunuanga watoto.
Wananuanga watoto. Na si hapa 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 countrywide. Hiyo ndio pesa wanafanya.
Na wakinunua sasa watoto wanapeleka wapi?
Sasa hapo ndio mimi sijui. Wakichukua watoto wa mimi biashara nyingine, sasa mimi hapo ndio sielewi vizuri. Unaona?
Yes.
But mimi business yangu na ya wale nikishapeana mtoto mimi wanidunge zangu. Unaona? Hiyo biashara mimi nimefanya nini? Nimekafungia, nimekaclose hapo. Unaona?
Wanaitwa aje?
Wao wanaitwa sexy children.
Sexy?
Children.
Sexy children.
Eh.
Sexy.
Sexy children. Wataka watoto wengine watoto warembo hivi, wataka hata kama ni kijana anakuwa sexy children.
Okay.
Hiyo ndio jina yao. Nakwambia ni wale kama Illuminati. Hata jina iko vile iko unique. Sexy children. Unaona? Eh.
We, uh-huh. So ni kumaanisha okay, that's good. Najua tunajajaruka kidogo kidogo. So ni kumaanisha hao watu mliweza kupatana nao kwa njia gani? Ama nani aliweza kukuelekeza wao?
Sasa mimi hao wale kuwapata hao watu mambo ya simu, hii mambo ya media hii. Unaona? Mimi niwapata kwa mambo ya simu.
Wapi huko?
Kwa simu mambo ya FB nikaona ukijoin ukiclick, unaona? Nikaona juu mimi nimekuwa bila pesa, nikaona wacha niomoke mapema.
Kwani daycare unalipangwa pesa ngapi?
Ha?
Per day.
Daycare kwa mtoto pa pupil, eh? Wengine 50 bob, wengine 100, unaona? Sasa roughly karibu 20K per day. 20K per day, na pale nikipeleka mtoto mmoja ni 500. So unasema niko advantageous.
Ni kweli.
Kama napata ngiri 20.
Na hii biashara najua tunaweza taka hata kuingiza hiyo biashara, si ndio?
Eh? So na iko sama better. Imagine wewe udhukume ngiri 10 na muda kuja kupea 500 na papa mtoto mmoja.
Yes. Ni kweli.
Sasa ukipeana mtoto watoto wawili uko na mita.
Yes.
Uone hiyo biashara na wewe hakuna mali, hakuna wewe kusaa peana kazi yako ni kupeana. Uviji kusaa peana wewe hapo unatokea system.
Wewe unaondokea.
Unadungua zako hiyo Kim sijapeana.
Na sasa saa hii Kimu ushapeana? Ako wapi sasa?
Kim bado sijapeana. Bado ako area, bado anacheza hapo juu. Kim ako sijapeana.
Ako wapi? Si utuambie.
Ako Kim ako.
Wapi? Mbona unatudanganya?
Siwezi kudanganya nyinyi. Ile vile nimepatana naye hapa siwezi wadanganya.
Okay, mimi nitaekelea basi 50 basi kama Kimu ako huku tumuende sasa.
50,000.
Yes.
Ai, hiyo ni kidogo bwana. Kama kwa 500 tena upe 50.
Ah, wachana na mambo ya Kimu basi.
Ai, bwana.
Sasa nikuulize, na hao watoto sasa so far umeuza kama wangapi?
So far juu hiyo business nilianza hiyo ya kupeana watoto nilianza mwaka huu, niko sama 2 to 3 months. Na nimeuza karibu watoto karibu 16 hivi.
16.
16 hivi. Sasa plan yangu ilikuwa nikifunga mwaka ikiisha, nikifunga mwaka at least nipeane karibu 50 hivi.
Yes.
Sasa bado niko na deficit of 34. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa framework yangu. Kabla mwaka inifunge 50 itakuwa sawa. Sasa hiyo almost sasa 16. Niko na deficit of 34.
Yes. Yes.
Sasa hiyo ndio ilikuwa plan yangu mzuri.
By the way. It was a good.
Of which nikianza the other year, eh? Hata hii sasa itakuwa sasa mimi sasa mama V8. Hata pia nataka kutembea kama kina nani bwana.
Yaani hata usikii vibaya vile unaelezea hiyo story. So mtoto wangu unataka akuwe among hao wenye unataka kupeana.
So umeuza watoto 16 already.
Excluding Kimani. 16 excluding Kimani. Kimani bado.
So kumaanisha
Ako, he is so lucky Kimani. So lucky. But hiyo lucky amepata ni through Emma.
Na ushaienda kwa ofisi zao kwa hao watu?
Nimeenda mara moja huko Kilifi.
Ofisi zao ziko wapi?
Kilifi.
Ofisi nyumba ama kwa pahali kwa kichaka?
Unaona hapo kuna nyumba moja hivi na hiyo nyumba imejengwa ina nyumba ya nyasi. Ukiingia tu hiyo nyumba kadogo hivi na ya nyasi. Na hiyo nyumba hakuna kiti, ni mawe iko ndani. Unasikia? Nikwambia wale watu ni wabaya. Imagine wako na hiyo pesa yote, but hata kwa ofisi hawezi akajenga. Ni nyumba kadogo kanyasi, But ndani hata kuna kiti ya kukalia, ni mawe. Na ukiingia pale, huwezi ingia na nguo zote hivi.
Aha. Unaingia na nguo ngapi?
Huwezi ingia na nguo zote hivi.
Kwa nini?
Eh? Sasa ukiingia na nguo zote hivyo, wanaona sasa ukiingia hivyo, wewe hujaingia kwa territory yao. Unaona? Unaingia half naked. Are you getting me?
Yes, kabisa.
Unaingia half naked.
Oh, unaendaga sasa unaingia ukiwa uchi.
Ukiwa uchi, uingie.
Half naked unamaanisha unaingia na boxer.
Unaingia boxer, kama ni kama mwanamke, ni kabra. Unaona?
Unaweza toa vile mnaingia. Unaweza toa tuone vile mnaingia. Mbona unacheka?
Eh? Sasa umesikia?
Yes.
Kama ni mwanamke gabra, yeah? Unaona? Na ka hot pant hivi, kama sisi wanaume ni ka boxer, ka vest.
Na ni wanawake wako huko ama ni wanaume?
Eh? Pale siku wakati nilienda nilipata watatu. Mwanamke mmoja na wanaume wawili. Yaani ile kitu nilishangaza mimi, hata nikasema hata kama ni pesa ile ile yangu kadogo kuliko hii mingi natafuta. Huyu mwanamke niliingia hapo nikapata mwanamke, hata sura ya huyu mwanamke sura. Eh? Hata mimi niko na sura mzuri kuliko huyu mwanamke. Sura mbaya kabisa. Na ndio sonko. Sasa huyu ndio wanamnamia hivi. Sura kama ngite.
Haukuuliza hata mtu hapo nje, hao watoto wanapelekangwa wapi after?
Sasa unajua pale, unajua uoga, unaingia pale, nakwambia nyumba ni kanyasi, ni kadogo. Na ule ako pale ni kama mwanamke kasura mbaya, kasura independent hivi. Unaona? Na sasa hii kama hata yeye hana nguo. Yeye hana nguo, akona hiyo bra na hiyo nini na hizo mama bling bling hizo manini amejaza kwa mwili. Unaona? Sasa pale ukiingia wao wenyewe wanakupea directives. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakuna nini? Kucontradict.
Na uko na bibi wewe?
Mimi niko na bibi.
So hakuna kucontradict.
Hakuna contradict. Wakikwambia sasa wewe inama hapa, amuka kaa hapa, ni wewe una follow what they said. Sio wewe useme uanze mbona unafanyia hivi. Ah ah, wale watu ni wabaya. Wale watu ni wabaya. Hajui unataka itabidi ufanye nini? Ulai low. Lazima ukuwe nini kabisa juu unataka. Are you getting me?
Yes.
But hata mimi hata hiyo hata kama nafanya hata kama kuna pesa somehow nakaanga chini kwangu nasema ai hata kama hii biashara hapana. Napiga sababu na ule mtoto wangu sasa hata mtu amechukua mtoto wangu huyo mmoja huyo.
So, uko na katoto kamoja?
Niko na kaka moja hivi.
Kako umeuza?
Kako sijauza kangu.
Na mostly wakati unauza hao watoto ama wakati unawachagua wa kupeana, since ulituambia uko na over 2000 children, right? Unaangalianga nini ujue
Sasa ile kitu tunaangalianga, hata wao wanakupea direction, wanakuambia ule mtoto tunataka mtoto ametoka sama wa royal family hivi. Unaona? Hatutaki mtoto nini, unaona? Mtoto wa royal family ametoka at least kwa iko na kakitu. Sasa wanachukua hii, wakichukua huyu mtoto, wanachukua nyota hiyo familia. Na baada hiyo familia sasa inaanza kufanya nini? Ku decline. Unaona? Huwezi kuwa watoto wote, unaangalia classes. Unaona? Wanachukua mtoto kama ametoka kwa royal family, kwao iko na pesa nini nini, wanachukua huyo mtoto, ndio sasa wanaenda wanatumia huko, ndio hiyo familia inakuwa nini? Wanakuwa wana backslide tena. Wanasema kwa kina nani, kwa kina Ochieng walikuwa wako na pesa ya hivi. Na mbona nowadays unaona?
So mkishachukua mtoto ni kumaanisha mnaua hiyo familia.
Unaua hiyo familia. Hiyo familia sasa
inakufa ama ni vitu zinaisha?
Zinaisha.
Na watu pia.
Hapana.
Watabaki ama
watoto watabaki, watakuwa na umaskini, umaskini.
Na kwa nini sasa, maana ya kufanya hivyo ni nini?
Sasa unajua wana believe wakichukua mtoto ametoka kwa royal family, unaona? Hapo wanachukua hiyo bahati, hiyo luck, unaona? Unaona? Hata ukishachukua huyu mtoto juu ni damu ya ile familia ndio natumia. Ndio hao sasa wanafanya nini? Hiyo pesa za hao watu wanavuta kama ni kama wanatumia majini hivi. Hao watu kama wanatumia maji.
Oh, ni wachawi.
Wachawi wanatumia mtu majini hivi. Unaona? Unaona jini ukiona unatuma hata kwa walikuwa wananiambia Sasa tunaweza tuma hata jini kwa bank kutaka pesa fulani, wache hii zetu hii kidogo. Hata sasa hivi tunatuma jini saa hii, enda kama ni Equity, waleta nakuja na pesa hapa.
Yes.
Unaona? Sasa hao watu kama wanatumia majini hivi.
Yes.
Unaona?
So it means Kim ako wapi?
Kim ako.
Ako wapi?
Kim ako hapo kwa ako.
Utaongea mzee. Kim ako wapi?
Kim ako.
Ako wapi Kim?
Kim ako hapo anacheza. Unasikia hata sauti ya watoto? Kwani usikia sauti ya watoto wanacheza hapo juu?
Wacha mchezo venye una.
Nakuuliza hata usikie watoto. Usikie hata kelele ya watoto wakicheza?
Jua mimi nitakunyonga wewe.
Hapana.
Nitakunyonga bro.
Hapana. Usininyonge.
Nitakunyonga. Where is Kim?
Usininyonge. Hapana.
Where is Kim bro?
Kim ako wapi?
Kim ako wapi?
Kim ako. Nimekwambia Kim anacheza kwa hapo kwa balcony na watoto wenzake. But shida niko naye hapa. Sasa nikipeana Kim. Eh? Na niko na high witness hapa mama yake.
High witness unamaanisha nini?
Nikipeana Kimani kwa president mama yake, mimi mwenyewe atafanya juu chini ni wawe. Sasa itabidi nifanye juu chini vinafanya nini? Malize mama Kim kwanza.
Hey.
So unataka kuua Mama Kim?
Lazima niue mama Kim. Ni juu yote nitafanya kila kitu.
God forbid.
Nimalize.
Haiwezi happen.
Sitaumua na hata na panga ama ni kisu.
Hey.
Nikupiga tu simu kwa wale watu wangu.
Hey, Jesus.
Na kupeana picha yake peke yake. Finished. Si kumpiga na ngumi ama nini. Nikitaka kumaliza huyu.
Jesus.
Picha yake unatoa wapi?
Hey.
Huyu picha yake saa hii tu. Kutoka dakika moja kwa simu nipige simu. Mtu fulani description yake peke yake. Eh? Kakeupe hivyo hivyo. Saa hii hata siku nikuue, nikuue upate mtoto.
Hiyo haitawahi happen. Haitawahi happen. Haitawahi happen. Uongo.
Choose.
Hai. Na choose nini? Mtoto wangu siwezi uliwa, siwezi uliwa.
Siwezi peana mtoto wako in your presence, madam.
No, siwezi kufa. I'm protected.
Na hapa hakuna.
I'm protected by the blood of Jesus. Acha nikwambie.
Oh, unaongea mambo ya kanisa, unaongea mambo ya kanisa kwa mambo ya devil.
Ona vile mna believe huko. Pole sana.
Eh, ni kama unaongea, ni kama unajaribu female and male.
Sasa katikati ya Mungu na devil nani, nani yako na nguvu? I want my child.
Sasa umeona Saitani na Jesus wakisalimia na handshake.
Enda useme niuliwe. It won't happen. It won't happen.
Umeona Satani na Yesu
Haita happen.
Where is the child?
Hey.
wakisalimiana handshake?
Hey.
Where is the child bro?
Hakuna. Mimi wacha nimalize huyu kwanza. Nipeana mtoto. But hapo usiambe mimi mambo ya Mungu siseme mambo ya Mungu.
Kuniua mimi. Uongo.
Hata kama umekuwa na blood of Jesus, hiyo mimi sielewi.
Ai, God forbid. Nyinyi mtaenda wa kwanza. Eh.
Hapa kwa nimekuelezea uwe na dini na wao.
God forbid. God forbid.
Wale wenye wanatumia mambo ya Mungu hajui.
Hey.
Nimekuja kuambia wale madevo, hata mimi huwezi jua kama damu yangu hapa niko na damu ya devo hapa. Sasa usiniambie mambo ya Mungu mimi.
Hey.
I don't believe in God mimi.
Jesus.
Wewe kama una believe in God, Jesus help you down to me.
Hey. Nothing will happen.
Na mimi nasaba living devil.
Hakuna ki, ah?
Na mimi nasaba living devil.
Sasa hiyo ni wewe.
Sasa mimi na wewe we are contrary.
That's you, that's you now.
Mimi na wewe tuko maji na mafuta.
That's you. Ah? Na ndio poa.
Unaona? Sasa wewe inge kungefanya unataka Kimani na Kimani bado ni innocent.
Hey, Jesus Christ. Hey.
Hata bebe Biblia. Hata weke kwa kitovu ama weke wapi?
Fanya vile unaweza fanya. Do your worst.
Itakusaidia.
Do your worst.
Haitakusaidia.
Do your worst.
Biblia haitakusaidia.
Juu shetani amewafanya.
Mimi nataka kuua kwanza. Mimi nakuua kwanza.
Ah, niache wewe.
Mimi nakuua kwanza. Mimi nakuua kwanza, nakuua kwanza.
Niache.
The mighty name of Jesus.
Eh, sinishike.
Huyu jamaa kwa nini mrogi huyu?
Jesus.
Mimi siwezi peana mtoto kama sijaua huyu madamu.
Hey.
Nimekwambia boss. Ndio nitapeana. But huyu lazima niue. Lazima nimalize huyu.
Wewe unaongea nini hapa?
Lazima nimalize huyu.
Hey.
Ama hata wewe unataka kifo. Unataka kuuawa hata wewe. Sasa nimekuwa possessed kabisa. Nataka kudili na nyinyi wote wawili.
The mighty name of Jesus Christ.
Niwamalize.
In Jesus' name.
Kuna haya Jesus ya nini?
Ah.
So ni kumaanisha wanachukua watoto wanaenda kusacrifice.
Jesus ya nini? Jesus ya nini? Hiyo nini unaniambia? Ya nini hiyo?
Wewe. Leta mic yangu.
Hakuna.
Hey.
Jesus.
Mimi nitakuua na kupea mtoto, but lazima nikuue. Nimeoa ngapi? Wewe utakuwa wa kwanza wewe. Nimeoa ngapi sasa wewe unanikuja unaniambia? Maisha bila pesa madam, hakuna. Maisha yako hivi nachukua nakaa bilionea.
Hey.
Umesikia? Hata huyu anajaza tu saa hii. Nikiamua hata jaza hivi. Sasa kuna nguvu ya kuwa serious. Nikiplot maisha ya huyu, kesho utamuona akiwa hivi.
Tunauliwa Senior Dave.
Huyu wacha tumfungie kwa karumu kako hapa. Kuja hapa. Wewe mimi nakuogopa bro.
Hata mimi sikuogopi.
Unacheza na mimi.
Hata mimi sikuogopi.
Why are you joking with me?
Hata mimi sikuogopi bro.
Unaniletea mauchawi hapo.
Hata mimi sikuogopi.
Nadhani nimepigana na watu wangapi hapa?
Hata mimi sikuogopi.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna. Hata siwezi sema amin.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hata siwezi sema hakuna.
Shindwe katika jina la Yesu Shindwe.
Wewe ni ushindwe. Hakuna.
Huyu mtu wacha tumweke kwa ile room.
Yes.
Kuja hapa.
Hakuna.
Wacha akae hapo. Tajua hujui. The mighty name of Jesus Christ. Unajionea maneno. We,
Jeez.
My guys, kila pahali tunaenda ni uchawi. Kai. Hiyo ni Illuminati ama ni nini? Lakini lazima tuombe. Lazima tung'ang'ane. Na lazima tutapata huyo mtoto. No matter what. My guys, tupe advice hapo kwa comment. Tuambie tutafanya nini wala basi tutatenda nini.